Habari ya wakati huu. Mzee mmoja maskini sana alipiga simu kwenye station mojawapo ya redio akiuliza kwa habari ya msaada wa Mungu. Na kulikuwa kuna mtu asiyeamini eneo fulani, akawa anasikia kile ambacho kinazungumzwa kwenye station ya redio. Kwa hiyo immediately akamtuma kijana wake abebe shehena zote zilizokuwa zinahitajika na kupeleka kwa huyo mzee, na akamwambia sharti ni moja, atakapokuuliza vitu hivi vimetoka wapi, mwambie huu ni msaada kutoka kwa shetani. Na wakati yule kijana amebeba vitu vyote na shehena zote na kupeleka kwa yule mzee, yule mzee alivipokea na kushukuru. Kijana akamuuliza, unatamani kujua vitu hivi vimetoka wapi? Yule mzee akasema, hapana, sihitaji kujua hivi vitu vimetoka wapi, lakini ninachojua Mungu wangu akiahidi jambo na akiamuru jambo, hata shetani anaweza kufanya. Hivyo ninashukuru. Na ile habari ikawa imeishia hapo. Moja ya kitu ambacho nataka nikufundishe, tengeneza uhusiano na Mungu mtoa vitu kuliko kutengeneza uhusiano na wale wanaoweza kukusaidia. Maana Mungu akiamuru, yeyote anaweza kukusaidia, hata shetani. Mungu akiamuru, yeyote anaweza kukusaidia, hata shetani. Yeyote anaweza kukuvusha katika hali ngumu unayoipitia. Kwa hiyo cha msingi, tengeneza uhusiano wako mkubwa na Mungu na anaweza kukusaidia. Majina yangu naitwa Mwalimu Godwin Urassa. Karibu kwa ajili ya maombi na ushauri na mafundisho katika channel mbalimbali ikiwemo YouTube, ikiwemo TikTok, Facebook na Instagram. Lakini pia niwaombe tuendelee kusubscribe account ya YouTube kwa ajili ya mafundisho, like, comment, na Mungu atakuongeza jinsi anavyokusudia. Mungu akubariki, nikutakia wakati mwema na muda mwema. Amen.